William Ruto ametoboa siri. William Ruto ametoboa siri yenye hakuna mtu alikuwa anajua. And it is now a national concern. A national concern. Kumbe sisi tunawaheshimu, mko na bodyguard, mko na personal assistant, mko na security, mnaitwa waheshimiwa. Kumbe mnanyamba nyamba. Mnanyamba nyamba. Hiyo ndio kitu Ruto amesema, mnanyamba nyamba. Mnakula excess, tumbo imejaa, kichwa imefura, muende mtafute dawa ya minyoo. Mnashinda mkisumbua Ruto, mnasumbua Ruto kila siku, mnatangatanga. Kumbe mnanyamba nyamba mpaka imefika mahali rais, imefika kwa meza ya rais. Mpaka sasa imekuwa national concern. Ruto anasema mkule kidogo. Kama umejua wewe ni mmoja wa kiongozi ambaye ananyamba nyamba kwa meeting, ujue mambo yako imeshafika, it's now a national concern. Wacha kunyamba. Kiongozi ambaye ako na tabia ya kunyamba nyamba, wewe unajijua. Walisema hakuna mambo ya kuharibu hewa, hii kitu inaitwa direct, iitwe venye iko. Ruto alikusamehea na akaita hiyo kitu na heshima, ni kunyamba, unanyamba, unanyamba nyamba. Kwa hivyo wewe kiongozi ambaye unanyamba nyamba, hatutakuruhusu uharibie Wakenya jina. Wakati wageni wako wametoka ng'ambo, meeting inaendelea, wewe unanyamba, unaharibu hewa. Mwingine naye hana bibi, na anataka kuongoza Kenya, hana bibi. Wewe una bibi unataka kuongoza Kenya, unasema wewe ni kiongozi. Tafuta bibi, wacha ujinga, yaani utafute bibi na mkule kidogo. Nimegundua wale sana sana wanasema ni watu wa upinzani, mnakula sana na mnanyamba nyamba, mwache hiyo tabia.